Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu ushirikiano wa mataifa au ushirikiano wa kimataifa. Tunavyozungumzia kuhusu ushirikiano wa kimataifa, wanasema unamaanisha makubaliano yaliyotolewa na mataifa tofauti kwa lengo la kufanya kazi kwa pamoja, kwamba ushirikiano wa kimataifa ni lengo ama dhamira yao kubwa ilikuwa ni kuungana kwa mataifa mbalimbali kwa kushirikiana katika vitu mbalimbali au kufanya kazi kwa pamoja. Vile vile wanasema kwamba wakati ushirikiano unahusisha nchi au nchi jirani, nchi ya mkoa huo huo ya kijiografia huitwa ushirikiano wa kikanda, kwamba nchi inakuwa na uhusiano umo umo au na nchi jirani huweza kujulikana kama uhusiano wa kikanda au ushirikiano wa kikanda. Tuangalie umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa. Je, tunapata umuhimu gani kama tukiwa na ushirikiano mzuri na mataifa mbalimbali ama kukiwa na ushirikiano mzuri kati ya nchi fulani na nchi nyingine? Umuhimu wa kwanza, mataifa mengi ulimwenguni yanashirikiana ili kuwa na nguvu katika nyanja zote. Vile vile umuhimu wa kwanza ni kwamba mataifa mengi yanashirikiana na nchi zingine ili yaweze kuwa na nguvu katika nyanja zote za kiuchumi, kibiashara na kadhalika. Vile vile kitu kingine ni pamoja na ushirikiano wa kimataifa unakuza ushiriki wa ustadi wa kitaalamu na uzoefu kati ya wanachama, kwamba umuhimu mwingine ni ushirikiano wa kimataifa unakuza ushiriki na ustadi wa kitaalamu na uzoefu wa wanachama. Vile vile umuhimu mwingine wanasema kwamba huunda urafiki, kwa mfano kupitia ubadilishanaji wa kitamaduni, biashara, siasa na uchumi. Kumbe ushirikiano wa kimataifa huweza kuunda urafiki kupitia ubadilishanaji wa kitamaduni, biashara, siasa pamoja na uchumi. Vile vile kingine ni kuboresha amani na usalama, ikiwa kama faida ama umuhimu wa ushirikiano. Baada ya kuangalia faida, tuangalie malengo. Je, ni malengo gani ya ushirikiano wa kimataifa? Ya kwanza wanasema lengo la kwanza ni kulinda amani na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Tanzania tunaungana na nchi nyingine kwa lengo la kulinda amani na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile kitu kingine ni kuimarisha uhusiano wa kimataifa na maendeleo ya utabiri, amani na usalama ulimwenguni. Hayo pia ni malengo ya Tanzania kujiunga na jamii ama na nchi nyingine. Vile vile marekebisho ya Umoja wa Mataifa, taasisi nyingine za fedha pamoja na kushirikiana na nchi yoyote ambayo ina amani na Tanzania. Ndiyo ilikuwa lengo au dhamira ya kushiriki ama ya ushirikiano wa kimataifa. Je, ni manufaa gani tunayopata kupitia uhusiano wa kimataifa au ushirikiano wa kimataifa? Wanasema kwamba Tanzania inashirikiana na mataifa mengine katika siasa, uchumi, diplomasia pamoja na utamaduni. Vile vile tuambia kwamba ushirikiano wa kiuchumi ni nyeti zaidi, kwani hakuna taifa ulimwenguni ambalo linajitosheleza kiuchumi. Kwamba tunashirikiana kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi yetu, kwani nchini hamna nchi ambayo inakuta inajitosheleza kiuchumi. Vile vile kitu kingine ni biashara ya kimataifa inaweza kufanywa tu ikiwa kuwa kuna uhusiano mzuri wa kimataifa, tukimaanisha kuingiza na kutoa bidhaa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna uhusiano mzuri wa kimataifa. Vile vile balozi tofauti tofauti zimefunguliwa kwa utulivu wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni kati ya Tanzania na nchi nyingine, kwamba kila nchi imeweza kufungua balozi yake katika nchi jirani. Mfano kama tulivyoweza kuona mfano katika vita vya Urusi pamoja na Ukraine, jinsi ambavyo wanafunzi au watu ambao walikuwepo Ukraine walivyokwenda kwenye balozi za Tanzania zinazopatikana nchini kwao na kuweza kujiandaa. Vile vile wanasema mahusiano ya kitaifa pia huimarisha amani na usalama katika nchi jirani. Kwa mfano uhusiano kati ya Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Rwanda, Msumbiji na Burundi. Vile vile huimarisha ujirani wao mzuri, vile vile huimarisha biashara na vitu vingine ama na faida nyingine. Tuangalie changamoto mbalimbali zinazokabili uhusiano wa kimataifa.
Changamoto ya kwanza ni ukiukaji wa mkataba, kwamba wanakubaliana mkataba fulani lakini baadaye kubadilika. Vile vile kutokuwa waaminifu, kwamba wanakubaliana waweze kufanya kitu fulani lakini baadhi ya mataifa ama baadhi ya nchi wanakuwa sio waaminifu. Vile vile kitu kingine ni tofauti za kiitikadi pamoja na tofauti za kiutamaduni, kwamba tunatofautiana katika tamaduni zetu kati ya nchi ama taifa moja na taifa lingine, pamoja na mizozo ya bodi pamoja na mizozo ya biashara. Hizo ni baadhi ya changamoto mbalimbali. Vile vile mabadiliko ya utawala, ikiwa kama changamoto mbalimbali zinazokumba uhusiano wa kimataifa. Baada ya kuangalia, tuangalie jamii mbalimbali za kimataifa, kwamba jamii za kimataifa zimeweza kujiunga katika ama zimeundwa na nchi mbalimbali. Wanasema kwamba jamii za kimataifa zimeundwa na nchi kadhaa, mitano ya jamii ya kimataifa, kwamba jamii za kitaifa zimeweza kuundwa na jamii mbalimbali. Vile vile kuna jamii tano za kitaifa ambazo Tanzania tumeweza kujiunga. Ya kwanza ni Jumuiya ya Madola, vile vile ya pili ni Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ikijulikana kama Umoja wa Mataifa, vile vile ni Jumuiya ya Afrika ikijulikana kama African Union, pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki ikijulikana kama East African Community, pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Watu wa Kusini ama Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ikijulikana kama SADC, yani South African Development Community. Hizo ni baadhi ya mataifa, baadhi ya jamii ambazo tumeweza kujiunga ama vyama mbalimbali ambavyo Tanzania tumeweza kujiunga. Wanasema kwamba jamii hizi zimeundwa kusudi kwa malengo tofauti. Tukianza kwa kuangalia jamii ya kwanza ambayo ni Jumuiya ya Madola. Wanasema kwamba Jumuiya ya Madola inahusu Umoja wa Mataifa huru ambao hapo zamani yalitawaliwa na Waingereza. Kwamba Jumuiya ya Madola lengo lake linalenga kuanzisha ama wanachama wake ni wale wanachama ambao ni taifa huru na hapo zamani waliweza kutawaliwa na Waingereza. Na chama hiki kiliweza kuanzishwa mwaka 1949, kwamba chama hiki cha Umoja wa Uhuru wa watu ambao hapo zamani waliweza kutawaliwa na Waingereza kiliweza kuanzishwa mwaka 1949. Kulikuwa na malengo mbalimbali ya kuanzisha Jumuiya ya Madola. Cha kwanza nasema lengo la kwanza lilikuwa ni kujenga ushirikiano, urafiki na undugu kati ya mataifa mbalimbali ambayo zamani yaliwahi kutawaliwa na Waingereza. Vile vile kushughulikia maazimio ya kisiasa hasa miongoni mwa wananchi wanachama. Tunavyozungumzia kuhusu wananchi wanachama, tunamaanisha jumla wananchi ambao wanahusika au ni moja ya familia iliyopo katika Jumuiya ya Madola. Ndio maana wanaitwa kama nchi wanachama. Ni jumla ya nchi zote ambazo zipo katika chama cha Jumuiya ya Madola. Vile vile kuhakikisha usawa wa haki za binadamu na hadhi ya heshima. Pia hiyo ni baadhi. Pia wanatuambia kwamba Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa nchi za Jumuiya ya Madola, kwamba kumbe Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ziliweza kutawaliwa hapo zamani na Waingereza, na ndio maana ikawa na sifa ya kuingia kwenye vyama ama kwenye wanachama wa Jumuiya ya Madola. Ni faida mbalimbali ama Tanzania inanufaika kwa vitu mbalimbali kuwepo katika jumuiya hiyo. Mfano anasema nchi ina nafasi ya kushiriki maoni yako na nchi zinazoendelea, kwamba nchi yetu ya Tanzania imeshapewa nafasi ya kuweza kushiriki maoni yao na nchi nyingine. Vile vile kingine ni kiuchumi, Tanzania inapata soko la bidhaa zake, kwamba Tanzania inapokuwa inatengeneza bidhaa zake imeweza kupata soko kupitia nchi zingine. Vile vile mataifa matajiri kama England, Canada na Australia hutoa misaada na ruzuku kwa nchi zinazoendelea, kwamba vile vile Tanzania imeweza kupata nafasi ya kuweza kupokea misaada mbalimbali kutoka katika nchi tajiri kama vile England, Canada pamoja na Australia. Hizo ni baadhi ya faida ambavyo jinsi nchi inaweza kufaidika. Tuweze kuangalia kuhusu Umoja wa Mataifa. Unaelewa nini kuhusu Umoja wa Mataifa? Inasema kwamba Umoja wa Mataifa ni umoja wa nchi huru za ulimwenguni. Kumbe Umoja wa Mataifa ni jumla ya umoja wa nchi huru za ulimwenguni. Ikiwa umoja ama Jumuiya ya Madola ikijulikana kama Jumla ya nchi zote ambazo zilishawahi kutawaliwa na Waingereza hapo zamani. Lakini ukija kuangalia kuhusu Umoja wa Mataifa, ni jumla ya mataifa yote yenye nchi huru. Na chama hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1945 mara tu baada ya vita vya pili vya dunia. Kumbe chama hiki cha Umoja wa Mataifa kiliweza kuanzishwa mapema hata kabla ya kuanzishwa Jumuiya ya Madola mwaka 1945. Malengo ya chama hiki ilikuwa ni kuhakikisha amani na usalama ulimwenguni kote, vile vile kutatua mizozo ya kisiasa mbalimbali. Tuangalie kuhusu mafanikio ya Umoja wa Mataifa. Iliweza kuepuka kutokea kwa vita vingine ulimwenguni, kwamba Umoja wa Mataifa iliweza kupelekea kuepuka kutokea kwa vita vingine, kupunguza utengenezaji wa silaha hatari kama vile silaha za nyuklia, pamoja na kusaidia nchi kama Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Kenya na Uganda kuweza kupata uhuru. Kumbe Tanzania tuliweza kusaidiwa na jumuiya ama na Umoja wa Afrika kuweza kupata uhuru wetu. Vile vile kutatua migogoro ama mizozo mbalimbali ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya nchi wanachama, mfano vita vya Tanzania na Uganda viweza kutatuliwa na Umoja wa Mataifa. Vile vile watunzaji wa amani na misaada mingine katika nchi na kadhalika. Kuna changamoto mbalimbali pia zilizoweza kuikabili Umoja wa Mataifa. Changamoto hizo zilikuwa ni pamoja na mataifa mchanganyiko kati ya nchi maskini na tajiri, na changamoto zilikuwa ni umaskini, kutokuwa na utulivu wa kisiasa miongoni mwa nchi wanachama. Hizo ni baadhi ya changamoto zilizokabili Umoja wa Afrika. Tuangalie kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ilijulikana kama East African Community na iliweza kuunganisha nchi mbalimbali na kuanzishwa mwaka 1947. Kumbe ushirikiano kati ya nchi ya Tanzania, Afrika, nchi za Afrika Mashariki kama Tanganyika, Kenya na Uganda ulianza mwaka 1947. Hizo ndizo baadhi ya nchi ambazo ziliweza kutawaliwa na wakoloni wa Waingereza wakati huo. Ushirikiano wao ulikuwa msingi wa huduma za kijamii. Walikuwa watu wa juu kabisa ambao walitoa amri. Tuangalie malengo ya East African Community au Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanasema ya kwanza ilikuwa ni kukuza maendeleo endelevu, vile vile kuhamasisha harakati za bure za watu, pia kushiriki katika kuondoa vikwazo mbalimbali pamoja na jamii. Ilitarajia kuwa na sarafu ya kawaida ya kushiriki katika utunzaji wa mazingira. Hayo ni baadhi ya malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inajulikana kama East African Community EAC. Vile vile tuangalie kuhusu Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika maarufu kama SADC au South African Development Community. Tuanze kwa kuangalia wanachama wa jumuiya ama waliopo katika chama cha SADC au watu walioweza kujiunga katika SADC. Kama tunavyojua kwamba mkutano wa SADC mara ya mwisho ulifanyika nchini Tanzania ukiongozwa na mwenyekiti ambaye ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, na uliweza kuongozwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile kiongozi yule atakuwa kiongozi hadi pale ambapo kutaweza kutokea mkutano mwingine wa SADC na kiongozi ama rais wa nchi hiyo ambao mkutano wa SADC umeweza kufanyika ndiye atakayepewa nafasi ya kuwa kiongozi au mwenyekiti, na lugha inayotumika katika nchi yake ndio itakayotumika kuongoza mkutano wa SADC. Inasema kwamba Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini au SADC. Jamii hii ilianzishwa mwaka 1980 na inashirikisha nchi zote za kusini mwa Afrika na makao makuu yake ni Lusaka, Zambia. Vilevile wanasema jumuiya hii ina jumla ya wanachama 15 ambao ni nchi za Afrika Kusini, Angola, Botswana, Jumuiya ya Kidemokrasia ya Kongo, Lesotho, Madagascar, Malawi, Namibia, Seychelles pamoja Tanzania, Zambia, Zimbabwe na nchi zingine kama vile Msumbiji na kadhalika. Tuangalie malengo ya maendeleo ya nchi za kusini au malengo ya SADC. Malengo ya SADC ilikuwa ni kuhakikisha usalama na mshikamano, vile vile ujenzi wa miundombinu pamoja na mawasiliano, Vile vile ilikuwa ni kukuza kilimo na viwanda kati ya nchi wanachama kama Nigeria, Burundi, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni baadhi ya malengo ya chama cha South African Development Community ikijulikana kama SADC. Tuangalie kuhusu utandawazi. Inasema kwamba utandawazi ni aina ya uhusiano wa kimataifa kati ya mataifa katika nyanja tofauti kama uchumi, biashara, siasa, jamii na utamaduni. Kumbe utandawazi dhana yake ndo kama hiyo. Vile vile mfumo huo umeweza kuharakishwa na sayansi na teknolojia, pia mfumo wa habari na teknolojia. Tuweze kuangalia viashiria mbalimbali vya utandawazi nchini Tanzania. Je, kuna viashiria gani vya utandawazi nchini Tanzania? Wanasema kwamba kiashiria cha kwanza ni uhuru wa uwekezaji wa mtaji wa fedha kimataifa, soko huria, uhuru wa watu pamoja na uhamasishaji wa teknolojia kote ulimwenguni. Hivyo ni baadhi ya viashiria vya utandawazi. Pamoja na utandawazi na kisha demokrasia na utawala bora, hiyo ni ishara ya utandawazi. Pia kuenea kwa mashirika ya kimataifa kama benki za kimataifa na makampuni ya kibiashara, hizo ni baadhi ya ishara za utandawazi au viashiria vya utandawazi. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu ya leo kwa kufanya zoezi kwa ufupi, ambao swali la kwanza nasema taja malengo matatu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeweza kusoma malengo mbalimbali ya East African Community ambayo hujulikana kama EAC. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kutaja malengo matatu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki au East African Community. Vile vile swali la pili nasema eleza dhana ya utandawazi. Tumeweza kusoma maana halisi ya utandawazi. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kueleza dhana au maana halisi ya utandawazi. Swali la tatu nasema orodhesha changamoto zinazokabili uhusiano wa mataifa. Tumeweza kusoma changamoto mbalimbali zinazokabili uhusiano wa mataifa. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kutaja au kuorodhesha changamoto hizo. Vile vile swali la mwisho nasema taja viashiria vinne vya utandawazi nchini Tanzania. Tumeweza kusoma viashiria mbalimbali vya utandawazi. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kuorodhesha viashiria vikuu vinne vya utandawazi nchini Tanzania. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.